Basi kitu na kita namba 6 na hii hapa sasa ni sehemu 5 kutoka Homeboyz Family sambamba na DJ Meki mitamboni. Nikukaribishe tena katika kitu cha moto bonge la movie, sehemu ya 5. Picha unaita namba 6. Hii hapa sasa mzee. Tulipoishia ndipo tunapoanza. Huku moto umewaka kweli kweli, moto umewaka, si mchezo. Jamaa anasema siamini. Yaani kweli wewe ni kulala na marafiki zangu wawili, Sejuni pamoja na Chonkyung. Binti anamwambia mpuzi ni unazungumza nini? Wewe kichaa umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa na kuuliza. Jamaa ameamua kumchana binti live ya kwamba ndio amemsaliti na amelala na marafiki zake wote wawili, Sejuni pamoja na Changkyung. Ase noma noma. Sasa jamaa anakumbuka kipindi cha nyuma sana sana sana. Anakumbuka kipindi cha nyuma sana. Siku hiyo walikuwa hapo katika nyumba ya Sejuni kama kawaida, kipindi hicho walikuwa ndo sehemu ya kulewa. Sasa binti siku hiyo bwana, usiku kama kawaida, binti alikuwa anaibaga ibaga vitu anavichukua anapeleka nyumbani kwenda kuuza anapata pesa. Sasa siku hiyo ndugu yangu amefumwa na mzee mzima bwana Sejuni akiba.
그냥 이거 빌리려고.
Mimi naomba unisamee, nilishindwa kuwazima nikaamua kuchukua.
우리 집에 먹을 거 많아.
Akaambia usiogope, nyumba kina Sejuni imejaa vyakula sana, kwa hiyo usiogope. Jamaa akamjazia vingine na vingine kwenye begi, afu akachukua begi akamwambia twende, nataka nikusindikize. Sasa jamaa anatoa historia jinsi ilivyokuwepo na ni kwa nini alihisi ya kwamba Sejuni huenda ana mahusiano ya siri na mpenzi wake Mijuni. Siku hiyo sasa, baada ya kulewa sana, kula pombe sana, kulewa usiku, sasa jamaa si ndo akakurupuka, akawa ameweza kuona bibie Mijuni pamoja na Sejuni wametoka pamoja. Sasa jamaa naye akawa anafuatilia.
열심히 해. 난 어때?
Sasa walikuwa wakitoka namna hiyo, wanapiga piga story mbili tatu wakati wanazidi kusonga mbele, lakini pia kwa nyuma sasa mzee mzima alikuwa anakuja, baba la baba wanamuita Wontak, akawa anafuatilia kwa ukaribu zaidi.
또 있어?
저는 한 친구가 다른 친구를 위해서 희생하는 거고.
Sejuni pamoja na Mijuni walikuwa wakizidi kuzungumza. Ghafla binti anataka kudondoka, jamaa akamzuia. Kumbe jamaa naye amejificha sehemu anatazama.
알바를 오래 해서 그래.
Mbea vipi? Mbona hivi? Mbea anahisi kizunguzungu sababu tumekaa muda mrefu bila kulala.
잠은
Kwa hiyo nikupeleke ukapumzike.
자려고 하는데 잘 안 돼.
Anasema nahitaji nipate hata muda wa masaa 3 ya kupumzika, kwa sababu ndio itakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu obviously hapo tumelala kama dakika 30. Kwa hiyo natakiwa tupate masaa 3 ya kulala. Binti anatafuta masaa 3 ya kupumzika kwa sababu muda ndio hivyo. Hitajika mtu kupata muda mwingi wa kupumzika. Akamwambia basi hamna shida. Ndio wewe ulivyosema ndivyo itakavyokuwepo. Usiogope. Unaniogopa? Sema hapana.
나
Kila kitu kipo sawa. Na nafurahi pia kuona unanijali na kunithamini.
받을게.
Asante sana kwa moyo wako huo. Ni moyo wa kipekee.
민주와 세준을 쫓아가
Mijuni tafadhali. Sejuni akawa anamfuata.
어떤
Anasema mimi nilikuwa nikifuatilia sana.
아무리
Na siku hiyo baada ya Sejuni kuweza kumpeleka binti mpaka nyumbani, kitu kilichofuata kule nyumbani ndugu yangu sikuwahi kukisahau. Da, weza amini siku hiyo binti baada ya kupelekwa nyumbani na mzee mzima, weza amini jamaa siku ile ile aliweza kupita na binti. Yaani ubinti akisaidiwa tu kidogo ndugu yangu mambo yanaharibika. Anasema sasa vipi? Kwa hiyo siri yako wewe na Sejuni kuanzia kitambo kweli kweli nafahamu ya kwamba nyinyi wawili mna date.
알 자격 있어?
Anasema oh. Lakini vipi, lini niliwahi kukuvunjia heshima?
있잖아.
Kwa hiyo wewe kipindi chote hicho ulikuwa ukiongoongwa vitu mara uongo gitaa na vitu kama hivyo, kumbe ulikuwa ukidate na Inkyung, si ndio? Lakini pia vipi kuhusiana na Sera? Wote Sera na Inkyung wote na wewe umepita nao.
창경이다.
Eti nakuuliza.
네가 그렇게 괴로웠으면
Unajua ni maumivu gani ambayo pia nami nimeyasikia?
써야지.
Wote ndio tumefanya makosa, wote tumekosa. Lakini lazima tujue nini hasa kinachoendelea.
당장 들어와서 주먹이라도.
Marafiki wote, jamaa kapiga marafiki wawili wa kike na ukapitiwa na marafiki wawili wa kiume. Kwa hiyo mambo ni shida shidani. Marafiki ndugu yangu huyo. Nafikiri hichi kitu mtakuwa mmejifunza kitu. Marafiki ndugu yangu sio kuaminiana, kuweza kuonyeshana dino wapenzi, sijui nini na nini, ukaribu wa hapa na pale.
네가
Inaweza ikaleta affect kama hivi.
원래 그런 애였나?
Jamaa anasema kwamba hili ni somo tosha kabisa kwa marafiki.
어떻게 친구라면
Sikuamini kama siku moja ingelikuja kutokea hivi.
근데 어느
Marafiki tulioshibana tokea kipindi hicho kuweza kuingia katika migogoro ya kimapenzi, kuweza kusalitiana, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu na sikuwahi kutarajia siku moja kingelikuja kutokea, lakini ndio hivyo kimekuja kutokea. Jamaa akiwa ameketi hapa, bibi Mijuna alikuja.
나 너무 졸려.
Anasema nataka nilale, nimekunywa bia sana, nataka nilale,
나도 너무 힘들고 오르락.
naomba nijiunge na wewe nilale hapa. Haya, kaso binti kamdondoketa, amelewa kweli kweli.
나 좀 재워주라.
Naomba tafadhali nichukue nipeleke kitandani.
한경이가 그래서 우리 집 가고 있어.
Sejuna Minkyung hapo katika kipindi ambacho si cha kawaida, naomba nipeleke kitandani nikapumzike.
들어가 있어.
Kabinti kanataka kupelekwa kitandani. Ehe, noma, hatari hatari, hii ni shida hii. Jamaa kutaka kumpeleka binti kitandani kwa sababu alijua kabisa akimpeleka kule kuna kitu kinaweza kikatokea, mambo yakaweza kuharibika, alafu ikawa ni shida. Alilala na binti pale pale.
남자로 느끼면서도 나한테 와서는 쿨쿨 자버리네. 정말 나 친구인 거네?
Jamaa amini, yani mwanamke ampendaye ndo huyo hapa, amelala na wanaume wawili tena marafiki. Jamaa atamani hata kulala naye tena, ndugu yangu, amtamani, yani atamani hata kidogo. Jamaa yupo pale analia, machozi yanamtoka. Binti anashtuka na mkuta jamaa analia, akamfuta machozi namna hii.
진짜로 졸렸어.
Anasema kiukweli, ndio nimelala na marafiki zako wote wawili. Don't touch, usinishike, usinishike. Allah. Jamaa baada ya binti kuweza kumweleza ukweli ya kwamba kweli amelala na marafiki zake wote wawili, akamshika binti namna hii. Yaani anatamani hata ampige busu, sijui amfanye nini, anashindwa hata hajui hata afanye nini hasa. Aise, pumzi ilimuisha, nguvu zikamkata, haelewi wapi aanzie wapi amalizie. Aise, unafikiri mchezo nini? Yaani binti umpendaye, mwanamke umpendaye anakuja na kueleza ukweli kwamba ndio ni kweli kabisa amelala na marafiki zako wawili. Wewe unafikiri unaweza ukamfanya nini hasa? Aise, jamaa alishindwa hata kustahimili, akaamua kusepa. Hakuamini ya kwamba eti binti ampendaye amelala na marafiki zake wote wawili. Ai ai ai. Wewe amini, jamaa alitoka pale akiwa na msongo wa mawazo kweli kweli, na binti naye Mijuna naye alikuwa anatoka pale hivyo hivyo.
상처는
Aise, anasema ni kama vile kidonda cha moto kilichochomwa
아물지
우린
kimetonyeshwa. Yaani nilihisi maumivu makali kweli kweli katika moyo wangu. Binti naye alikuwa anasema kwamba nami nimekosea. Nimekosea sana. Hata kama ni umasikini, lakini si umasikini wa namna hii. Umasikini wa namna hii umemfanya kuweza kupoteza usichana wake, kupoteza utu wake. Anaonekana ni mtu wa ajabu. Sasa tuje moja kwa moja katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Chankyung. Chankyung bwana leo kalala huko. Mke wake katoka bathroom anaingia zake ndani huko.
좋아.
Shangaa namkuta mume wake anasema jamani nzuri.
엉덩이 좀 들어봐.
Mijun tafadhali usinifanyie hivyo.
야,
Sasa mke anashangaa, he, huyu mwanaume vipi? Mbona anataja jina la mwanamke mwingine hapa? Anasema jamani Mijun tafadhali punguza spidi kidogo jamani.
그대로 가만히 있어봐.
Tafadhali usinifanyie hivyo Mijun. Please.
들어간다.
Tafadhali Mijuna. Mke anasikia mwanaume anaota usingizini akimtaja mwanamke mwingine ambaye ni rafiki yake wa karibu. Hapo sasa mzee mzima. Mapenzi haya baba la baba. Wife anashangaa. Wakati huo katika upande wa pili Sejuni yupo pamoja na bibie.
우리 결혼해도 행복할 수 있을까?
Sasa nafikiri baada ya sisi kuoana tutafurahia sana maisha yetu ya ndoa.
해야 되는 애잖아.
Au vipi?
놀 만큼 놀지 않았어?
Anasema nafikiri kwamba tukioana tutafurahia. Tukioana yani wewe ni kuniletea tu watoto hapa.
전까지만 놀게.
Ha? Kwa unawaza tu mimi ukinioa nikuletea watoto tu, yani wewe najifungua kila siku, si ndio?
든가?
Jamaa kakasirika. Kwa hiyo unatakaje? Usinizoee. Kaa hivyo. Unajua tena mzee, ukiona kama mchepuko nje, huyu mke wa ndani huku unamuonaga kaa zuzu fulani. Allah, jamaa anamuona mke wake sasa hivi kama zuzu, sababu ana kitu kule nje Mijuna, anampa vitu moto moto.
Sasa wakati hiyo katika upande wa pili kwa baba la baba, leo mzee mzima Mr. Wontak alikuwa yupo hapa, ndugu yangu, anaandaa bonge moja la gobore. Anaandaa bonge moja la gobore.
주인이
Anasema usiku wa jana ni usiku ambao nilijikuta nawaza na kuwazua mambo ambayo kamwe hayatofutika katika kichwa changu.
종이
Sasa kifuatacho ndo hichi hapa. Kachukua gobore, alafu kuna picha marafiki zake wawili wa kiume, mzee mzima bwana Changkyung pamoja na mzee mzima bwana Sejuna. Anasema sasa kifuatacho ndo hichi hapa, wote nakwenda kuwalima chuma. Ehe, jamaa kaingia katika bifu sasa, bifu la kufa mtu.
이 집 괜찮지?
Sasa wakati huo binti wanamuita Inkyung alikuja poja mwenyewe kukutana na Mijuni pamoja na bibi ya Kansera.
나도 그런.
Wote ni marafiki na wamekuwa pamoja katika kipindi kirefu. Tokea kipindi hicho wanasoma high school mpaka sasa hivi ni mabinti wa kitaa, wengine wameshakwisha kuolewa, wengine wamechuchumbiwa. Lakini bibi ya Mijuna ndo hivyo, yupo maskini wake ndugu yangu anadangadanga kweli kweli, pita huku na kule akijipatia pesa, mambo yanakwenda.
어?
응, 창경이랑 왔었어.
난 여기 원탁이랑 왔었거든. 여기 맛있다고.
그래?
지네 지금 뭔가 이상하다.
Basi kama kawaida mabinti wakikutana huwa ndo hivyo, wanajikuta wanajadili kuhusiana na maisha yao ya kiundana, piga story nini.
근데 원탁
글쎄?
Basi walikuwa wakizidi kupigiana story namna hiyo, mambo yakiwa yanazidi kusonga mbele, wakati wanazidi kupiga. Wewe vipi, unafanya nini sasa? Sasa hivi umeplan kufanya nini hasa?
아, 맞다.
Nasema kiukweli
남편이 넘버식 가자고.
usiku wa jana mume wangu aliniambia kwamba nafikiri mwisho wa mwezi huu tutasafiri, tutaelekea Taeyong Resort kwa ajili ya kuweza kwenda kufurahia kama marafiki.
힘들
Marafiki wote sita tutaelekea Taeyong kwa ajili ya kuweza kwenda kufurahia huko.
대박. 가는데
Umejiandaa vipi katika sherehe, katika safari hii? Sema nimejiandaa vizuri.
자기도 가지.
Anasema basi hakuna shida, nafikiri hata Wontak pia naye atakuwepo katika hiyo safari.
말이야?
Itakuwa ni safari nzuri kweli kweli, tutakwenda huko Taeyong Resort kwa ajili ya kuweza kwenda kuenjoy pamoja kama marafiki na kujikumbushia baadhi ya mambo na matukio makubwa ambayo tulikuwa tukiyafanya tokea kipindi hicho tukiwa marafiki.
잘.
괜찮지?
Kwa nafikiri itakuwa ni safari nzuri, safari njema ambayo kila mmoja nafikiri ataipenda na kuifurahia. Safari ya kuelekea huko Taeyong. Hapo sasa.
원탁이 좋잖아.
Sasa bwana, unajua tena Wontak kijana mhesamboi mcheshi, na ataungana na sisi katika safari hiyo.
그러면
Unafikiri itakuwaje hasa?
야, 너 무슨 말을 그렇게 하냐?
Wanamjadili Wontak, Wontak, Wontak. Wontak handsome wa roho.
야, 농담이야.
Anasema bwana, mimi nafikiri itakuwa nzuri sana, tutafurahi, tutaenjoy, itakuwa ni trip nzuri kweli kweli. Basi sawa, tutakwenda pamoja huko Taeyong.
참네. 별걸 다 신경 써주고.
Lakini vipi kuhusiana kama usio na wasiwasi na mimi? Mimi nipo safi na nafikiri kila kitu kitakuwa safi katika safari hiyo. Mijuna anajikubali kweli kweli.
근데
Hawa wawili wanakwenda na waume zao, wanaume ambao tayari wameshakwisha kuwachumbia, lakini yeye mpaka sasa hivi bado hana, yani hana ndoa, hana ndoa, lakini anaamini ya kwamba safari akienda na Wontak basi kila kitu huko kita happen, kila kitu kitakuwa safi.
제가 원탁 정말로 좋아해 줄 거냐? 원탁이 와이프 해줄
그게 뭐?
Sasa yeye atakwenda na Wontak, lakini pia hao watakwenda na waume zao. Lakini kumbuka mabinti wote wawili Kansera pamoja na bibie wanamuita Inkyung, wote wanamkubali Wontak kinyama nyama na wanamkubali kinyama.
그럼 내가 뭘 어떻게
Sasa sijui itakuwaje hasa. Lakini pia waume zao mabinti wawili Inkyung pamoja na Kansera nao wanamkubali binti kinyama nyama. Sasa sijui itakuwaje hapo. Mambo ndo mambo hayo. Kwenye hiyo safari ndugu yangu, moto utakwenda kuwaka huko, sijui utakuwa ni moto aina gani. Kwa sababu wanaume wawili wanamkubali binti mmoja, lakini pia mabinti wawili wanamkubali mwanaume mmoja.
좋아.
Sasa itakuwaje? Ni wakina nani hasa au ni nani hasa atakwenda kuwini katika game hili? Bwana, hiyo ni shida. Safari hiyo ya Taeyong ndugu yangu inaweza ikaleta shida na inaweza ikaleta matatizo makubwa sana. Sasa yetu ni macho kwenda kutazama itakuwaje, itakuwa aje, itakuwa aje.
Lakini pia kumbuka bibie wanamuita Inkyung ameshakwisha kujua kabisa kwamba rafiki yake Mijuna ameshakwisha kutembea na mume wake, kwa sababu mume wake alikuwa akiota na mume wake alikuwa akizungumza kuhusiana na mapenzi motomoto alikuwa akiyapata kutoka bibi Mijuna. Hiyo ni namba 6, episode ya 5 inakwenda kujiri katika sehemu ya 6. Mambo mengine makubwa zaidi katika bonge la movie waleta namba 6. Tukutane katika sehemu inayofuata, sehemu ya 6 katika picha ni namba 6 kutoka Home the Family na DJ Mack mitamboni. Tukaribishe, twende sambamba katika bonge la movie, bonge la picha, bonge la kazi. Hii hapa sasa inafuata.